Kwa jina naitwa Chifu Abdalla Sube, nilikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Shinyanga. Na kwa sasa hivi natangaza rasmi kwamba nimejiunga na chama cha NRA mkoa wa Shinyanga, ndio nitakuwa mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga kama unavyoona picha yangu hii hapa pamoja na kadi yangu na hizi nyaraka unazoziona ni Chama cha Demokrasia Makini ambazo tutakuja tuzikabidhi kwa viongozi husika wa chama hicho. Kwa hiyo kutokana na sababu ambazo zilizojitokeza na taarifa ambazo zimeenea katika sehemu mbalimbali kwa wananchi na Chama cha Demokrasia Makini kwamba na simu tulikuwa tunazipata kutoka sehemu mbalimbali kwamba tumejitoa Chama cha Demokrasia Makini ni za kweli. Kuanzia leo hii tarehe 20 mwezi wa 5 natamka hivyo kwamba taarifa hizo ni za kweli, kwamba tumeweza kujitoa kwa sababu maalum. Kwanza kabisa mimi nikiwa kama mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Demokrasia Makini, kuna sababu ambazo tulishindwa kuendana naye katibu wa Chama cha Demokrasia Makini Bwana Amir Hassan Amir, baada ya kwenda kinyume na taratibu za chama. Yeye alichokuwa kikifanya katika mtandao, tulikuwa tumeanzisha grupu la mtandao katika WhatsApp, lakini kutokana na mambo mengi, kuulizwa maswali mengi, akaamua kutuondoa, yani kutudelete, si ndio? Kutufuta na kuacha baadhi ya watu ambao yeye anawataka kwendana nao. Na katibu wangu kuna mambo mengine aliweza kuto kushirikishwa katika vikao vya maamuzi ya chama, ambapo sisi ndio tulikuwa waamuzi wa kuitwa katika vikao na kuamua, lakini kutokana na mambo yaliyokuwa yakifanyika kinyume na taratibu za mwanachama na kama kadi inavyoelekeza hii ya chama ya utendaji wa kazi, kwamba kuwahimiza na kuwashawishi na kuwawezesha Watanzania kupata kuboresha elimu na hasa elimu ya sayansi na teknolojia toka nchi yoyote duniani kwa gharama yoyote na kwa ajili ya kukuza uchumi na maendeleo ya kijamii, ndio dira ya Chama cha Demokrasia Makini. Lakini kinyume chake kimeenda kinyume na ya maelekezo ya chama hiki, lakini kutokana na kwamba chama kimeenda kinyume na taratibu za kiungwana, na siku zote muungwana ni vitendo, na sisi tumeamua kwamba kutokana na mambo hayo na kukifanyia chama wema katika mkoa wa Shinyanga, kilikuwa chama kijulikani, na kutokana na chama kuto kujulikana, na mimi nikiwa ni mtu ninayejulikana katika mkoa huu na kukipandisha chama kutoka nafasi zaidi ya 19 na kuwa nafasi ya 5 katika mkoa wa Shinyanga. Maana kama uchaguzi ulivyofanyika, mimi niweza kushika nafasi ya 5 katika mkoa huu na rais aliyekuwa akigombea Cecilia Manga kuweza kushika nafasi ya 5 au ya 6 kitaifa. Kwa hiyo tuliweza kufanya vizuri kwa upande wa urais na tuliweza kufanya vizuri kwa upande wa ubunge katika jimbo hili la Shinyanga. Lakini kutokana na hayo yote tunasema shukrani ya punda ni mateke. Tumeamua sasa kuachana nacho rasmi Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Shinyanga, na kwa hivi sasa nitajiunga rasmi kuanzia leo hii. Natangaza kwamba mimi ndiyo mwenyekiti mpya wa chama cha NRA mkoa wa Shinyanga, na nyaraka zote ziko makao makuu, na kwa mujibu wa sheria taarifa zote ziko mtandaoni. Ukiingia katika tovuti ya viongozi wa chama cha NRA utaona, na taifa, viongozi wa kitaifa wa chama cha NRA utaniona mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha NRA mkoa wa Shinyanga. Na wale wote waliokuwa wakikitumia hiki chama kinyume na taratibu, naomba kuanzia sasa hivi waweze kuacha taratibu hizo, na hiki chama sasa hivi kina viongozi halali. Na nikiwa kama mimi mwenyekiti wa chama cha NRA mkoa wa Shinyanga, natangaza pia wale wote wanaofanya kinyume na taratibu ya kukihujumu hichi chama cha NRA kuanzia sasa hivi waweze kuacha mara moja, kwa sababu mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga sasa hivi anaitwa Chief Abdalla Sube na katibu wake ni Edward Brandit, kama unavyomuona hapa. Kama una maswali
Kwa taarifa hii.
tayari. Kwa taarifa hii, kuanzia hivi sasa Tumeshaweka viongozi katika wilaya za Kahama, wilaya za Kishapu na wilaya ya Shinyanga mjini. Kwa hiyo tunaomba wanachama wote wanaohitaji kuanzia sasa hivi kujiunga na chama cha NRA waweze kujiunga, na nafasi zipo za uongozi kuanzia kata mpaka matawi, lakini uongozi kuanzia wilaya mpaka mkoa, nafasi hizo zimeshajaa kuanzia hivi sasa. Na natangaza tu kwamba kwa mtu yeyote anayehitaji kujiunga au kutoka chama chochote kile kuanzia hivi sasa aweze kujiunga na chama hichi mkoa wa Shinyanga, ili sasa tuweze kukiletea maendeleo chama hichi, kwani baadhi ya mazumuni ya chama hichi cha NRA ni kudumisha muungano wa Tanzania na kulinda heshima na utu wa watu wote, na pili, kudumisha haki na demokrasia kwa watu wote. Tatu ni kusimamia maendeleo ya nchi kwa kuwawezesha wananchi kupata maendeleo na kunufaika na rasilimali za nchi yetu. Nne ni kusimamia uchumi wa umoja na mshikamano ili kuhakikisha uwajibikaji unakuwepo. Na tano, kuhakikisha kila aliye kwenye nafasi yake anasimamia majukumu yake ipasavyo kwa manufaa ya nchi na wananchi wote wa Tanzania.
Na ofisi zinapatikana sehemu gani hasa kwa hapa mjini Shinyanga?
Ofisi kwa sasa inapatikana maeneo ya Ngokolo, mtaa wa Mwinamila, ndiyo makao makuu ya chama cha NRA mkoa wa Shinyanga. Kwa mkuu wa mkoa na sehemu husika kama kwa mkuu wa polisi mkoa wa Shinyanga RPC tutazikabidhi, kwa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga tutazikabidhi nyaraka ambazo za kututambua sisi viongozi wa chama, na vile vile zitafika katika ofisi zote za wilaya, katibu tawala wa mkoa na wilaya, vile vile zitafika nyaraka hizo zote za kuweza kutambulika. Ingawa sasa hivi ukishaingia kwenye mtandao wa viongozi wa kitaifa sisi tupo.
Mimi kwa jina naitwa Edward Brandit Jisandu, katibu wa mkoa wa sasa wa chama cha NRA, na nilikuwa katika chama cha Demokrasia Makini nikiwa katibu wa mkoa vile vile na mjumbe halmashauri kuu taifa. Ninatangaza rasmi kwamba sasa ninajiondoa. Sikupenda Chama cha Demokrasia Makini, nilikipenda sana, kilikuwa moyoni mwangu na nimekitumikia ipasavyo. Nimesimamisha mgombea wa ubunge katika jimbo la mjini Shinyanga. Nimesimamisha mgombea wa ubunge Kahama. Nimesimamisha mgombea wa udiwani jimbo la Shinyanga mjini na Ushetu. Unaona? Lakini kinyume chake viongozi wa kitaifa walikuja hapa mwezi wa pili, walikuja hapa kwenye harusi, hata kuja kusema kwamba waonane na katibu ama mwenyekiti wa mkoa huu ili waweze hata angalau kusaini kwenye kitabu cha wageni kuonyesha kwamba wageni nani viongozi wa kitaifa wamekuja, hawakuweza kutuona sisi. Tukajiuliza kwa nini, tuna bifu gani na viongozi hawa ambao tunawapenda? Hatukupata jibu. Kama haitoshi, viongozi hawa hawa katika wa kitaifa hakuna mawasiliano yoyote kutoka taifani kuja kwa mtendaji wa mkoa ambaye ndio mimi Edward Brandit, kunijulisha kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Hiyo moja, hiyo mbili. Tatu, umefanyika mkutano wa halmashauri kuu, sikuweza kushirikishwa mimi. Sasa sijaiona thamani ya mimi kuwa ndani ya Chama cha Demokrasia Makini ambacho nimekipigania katika logo ya Demokrasia Makini imekuwa tumeipandisha mimi na mwenyekiti wangu kutoka kutokujulikana mpaka kujulikana. Sasa kwa kweli tumeamua kwamba na hawa viongozi wameteua mtu kutoka Mwanza Ananipigia simu mimi kwamba wamemteua mtu kuja kuchukua nyaraka za chama bila kujua mimi, na wala mimi nilikuwa sijawaambia kwamba najitoa katika Chama cha Demokrasia Makini. Wao ndio wamenitoa, na mimi nimekubali na ninatangaza wazi kwamba mimi Edward Brandt ninahamia chama cha NRA na ninawakaribisha kama mtendaji wa mkoa, nawakaribisha wananchi wanaotaka kuingia katika Chama cha Demokrasia Makini. Ni kizuri, chama chenye demokrasia iliyowiva, chama chenye viongozi waliowiva, chama chenye viongozi walioshiba na siasa. Kwa hiyo viongozi, wanachama, wananchi kwa ujumla, ninawaomba, hata kama wewe ni kiongozi wa sehemu yoyote ile, hata kama ni wa CCM, karibu NRA. Uwe wa Chadema, karibu NRA, tunakukaribisha, milango iko wazi, karibu sana.